Ugatuzi ulitazamiwa kuleta huduma za afya karibu na Wakenya, ila katika vijiji kaunti ya Tana River zaidi ya wakazi 3500 wanakabiliwa na wakati mgumu kuwafikia huduma za afya kutokana na ukosefu wa dawa, barabara mbovu na uhaba wa wahudumu wa afya. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii.
Katika zahanati ya Kitere Minhaj, eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River, ahadi ya afya bora kwa wote ingali imesalia ahadi. Mabango yanayobambuka katika zahanati hii yakiashiria kuwa ahadi hiyo imesahaulika. Sauti nyembamba za watoto wanaopokea chanjo inapenya katika nyufa dhaifu za zahanati hii. Awadh Ali ni muuguzi anayesimamia zahanati hii. Anasema kuwa amezidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa kutoka vijiji vya Kitere Minhaj, Baomo na Amani zilizo kilomita 59 kutoka mji wa Garsen.
Watoto wa kliniki wanakuja hapa ni watoto ambao kwa siku time nyingine kama Alhamisi mpaka Alhamisi tunapata watoto 60, siku zingine tunapata mpaka watoto 70.
Target yangu kwa ujumla kwa mwezi nafaa wameniwekea target ya mama 10.
Zahanati hii haina uhaba wa wauguzi wa afya pekee, bali inakumbwa na uhaba mkubwa wa dawa kama inavyodhihirika katika rafu zilizosalia wazi.
Maanake naweza sema kama dawa mwisho kupata hapa ilikuwa mwaka juzi 2024 Januari. So kuna mwaka mzima 2025 dawa hatuja receive. Sasa tuko 2026, tuko katikati ya mwezi, lakini dawa KEMSA mpaka leo hatuja receive.
Hapo awali kitengo hiki cha uzazi kilicho na kitanda kimoja pekee kilikuwa chumba cha kuhifadhi. Walilazimika kuikarabati ili kuwahudumia kina mama wengi wanaosaka huduma za kujifungua.
Hichi room ni kidogo sana. Ikiwa kama ni mama wawili, inakuwa mmoja anatoka nje, anangoja, anampisha mwenzie, hana kitanda chingine, anangoja. Maana time nyingine hapa kuna kuja wanawake watatu kwa siku moja.
Hatima Amina ni mhudumu wa afya wa nyanjani kutoka kijiji cha Baomo. Anatuarifu kuwa visa vingi vinahitaji rufaa, ila barabara mbovu inadhibiti uhamisho wa wagonjwa kutoka hospitali moja mpaka nyingine, hali inayokuwa mbaya zaidi wakati wa mvua.
Kwa hivyo kama kungalikuwa at least kwa na boti ya kuferi hao watu kwa sababu ya huo mto, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Ilikuja juzi juzi hiyo ambulance na imetoka, hata hatujui kama imetoka kivipi.
Sasa nikipata referral hapa, Mungu asijalie emergency ni usiku imekujia, sasa naweza kupiga masimu ngao. Kuna mgonjwa hapa amezaa, anajifungua, ametoka damu. So kiasi uangalie kilomita kutoka ngao mpaka hapa, barabara ni hii yetu. So inakuwa changamoto kubwa sana.
Na si hayo tu, jua linapozama giza linagubika zahanati hii kwani haina umeme.
Ukimwona daktari anakuja anazalisha hapa, anazalisha na tochi. Hii ambayo ni kinyume cha sheria.
Maanake kuna dawa zingine kabisa nikiomba hivi nitaomba daktari kulingana ile kiwango cha hospitali yako haifai kuwa nazo kwa dispensary, maana zitakutatiza. Kuna ile maintenance, kuna venye inafaa cold chain kama ni zile za friji. So ni kulingana tu na ile uwezo wetu ambao dawa ambayo tunajua zinaweza tufacilitate sisi kama kwa dispensary level.
Zahanati ya Kitere Minhaj siyo kituo pekee cha afya kinachokumbwa na changamoto za umeme. Kulingana na halmashauri ya hospitali za kibinafsi vijijini na mijini RUPHA, asilimia 97 ya hospitali vijijini zinakumbwa na changamoto za umeme. Ili kutatua changamoto hii, RUPHA inapania kusambaza nishati ya jua kwa hospitali 780 nchini kuboresha usambazaji wa stima.
In this initial phase, we are targeting to solarize 100 facilities before the end of this year. We already are doing the first 10 projects, which is the pilot project.
Mpango huu wa nishati ya jua pia unapania kupunguza bei ya stima katika vituo vya afya, ikizingatiwa kuwa hospitali zinatarajika kulipa pesa zisizopungua 50,000 kwa kampuni ya kusambaza umeme nchini.
Kwa kawaida hospitali ya wastani tuseme kama level 4 wanatumia kati ya 50,000 na 70 kila mwezi kwa Kenya Power kulipia stima. Alafu wakati stima inapotea ukirun generator unakuta unatumia kati ya 20,000 na 30,000.
Average ticket size for these healthcare facilities is 5 million. So looking at 780 facilities, then you're looking at about 3.9 billion worth of project that should cover the entire 780 facilities.
Hiyo inamaanisha kwa life ya hii solar ya 25 years utatumia miaka 2 kuilipia.
Alafu the next 23 years unatumia bure.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, watu bilioni 1 ulimwenguni wanapokea huduma kwa hospitali zinazokumbwa na changamoto katika usambazaji wa umeme, ikiwemo asilimia 50 ya hospitali barani Afrika.
One of the inherent risks about solar is that solar is limited in nature. So we have to get it right at the design so that then we won't have the frustration post-installation. So we do what we call data logging, which then allows us to establish the consumption patterns of the client during the day, during the night. And as we do the sizing, then we have factored all possible scenarios for the client.
Changamoto hizi zinaweka bayana pengo katika kuwafikia mpango wa afya bora kwa wote nchini. Haya yakijiri wakati ambapo taifa la Kenya limeidhinisha mpango wa ruwaza ya mwaka 2060 inayopania kuboresha huduma za afya nchini ili kuwafikia kiwango cha mataifa yaliyostawi.
Afya isiwe ni starehe ya watu matajiri wenye wako na kazi, wenye wako na uwezo. Afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema ni haki ya kila Mkenya, mwananchi mzalendo wa taifa letu la Kenya.
Elizabeth Atieno, TV47.